Okay.
Bwana huku na huku, kumbe shoga yako Dida.
Mhm.
Shoga yako mpenda mambo mazuri. Shoga yako aliyekimbia ndoa akakimbilia ujana.
Mhm.
Shoga aliyeona ndoa si mali kitu, kimemkuta kitu.
Mm.
Shoga yako kumbe atembei na yule msanii.
Sasa yuko na nani bwana tuvuruga?
Shoga yako Dida atembei na yule msanii. Mlivyomuona kashika basketball anaurusha juu pale anafunga tu na kufanya nini? Hatembei naye. Anayetembea naye ni meneja wake, meneja wa yule msanii.
Eh?
Bana tuende kwa kodi, tuende kwa utuo.
Jamani vitambulisho vya NIDA nini kila kitu tuende vizuri.
Mwanasheria sasa kwanza kusumbua wanasheria sasa kwa mahakamani asikiza kesi zake.
Sisi hatutaki mambo hayo.
Tushachoka jamani. Ni watu wazima na ukiwa Mbeya elewa kabisa.
Mhm. Kwa hiyo yule bibia atoki na msanii.
Atoki na msanii, nasikia pika pakua na meneja wa msanii yule, meneja wa kiume. So meneja yupi sasa? Yule mnene ana kitambi kidogo. Zamani alikuwa dokta.
Mm. Mm.
Sasa sijui kama zamani alikuwa dokta, kama dokta kauacha ama vipi, lakini ndo yupo naye. Pika pakua.
Makubwa.
Pale kwa hiyo pale ni kwa shemeji yake. Anaenda masaa 24. Na hivi ninavyokuambia, dada yako sema msanii naye akatumia njia hiyo hiyo, yupo location. Anamshutisha video kama video vix.
Ndio analotaka. Ndio litakaloishia hilo hilo.
Yani
Wewe watu wanakuchukua kwa video vixen. Kweli?
bila malipo. Bila malipo.
Dada unatumiwa wewe kama kiangazi.
Si tumesema hapa juzi.
Wewe ukawe video vixen kweli sasa hivi kweli?
Nakwambia hivi mtakuja kuona. Niko hapa nimekaa pale. Mtakuja kuiona hiyo video inatoka.
Tukuite mbwa.
Mbwa. Video tena barabarani.
Anafanya video vixen. Kutoka kuwa mke wa mtu mpaka unaenda kuchezeshwa kwenye TV video vixen.
Mke wa mtu. Si ndio alicho shida yake si umaarufu.
Ukumbatiwe kumbatiwe, ucheze uchezewe.
Shida yake umaarufu Dida.
Ah, jamani, umaarufu umaarufu umaarufu. Yaani nyinyi jamani msisikie neno la umaarufu. Unakuwa ufanye kitu chochote kwanza kwa kuna nini? Kwa kujiachia.
Ndio.
Yaani unafanya vitu kwa kujificha, mambo yako na kwa ya chini chini.
Yaani umaarufu
Ukifanya kidogo tu ndugu yangu umenuka mtaa mzima. Hasa ndugu yangu unautaka umaarufu saizi jioni jua limeshakuchwa.
Jua alishakucha.
Usokana ndoa yako Mwenyezi Mungu akakujalia ukatulia ndugu yangu, na uliko umepata heshima kubwa, unaenda kuwa video vixen.
Yaani angetulia sasa hivi. Alafu mimi jana
Tazama Mungu alivyokuwa mkali Juma.
unaona Mungu anavompiga fimbo.
Yaani
Mungu tena yule meneja mwenyewe ana maneno, ana Kiswahili kizuri. Ndugu yangu Dida akikwambia maneno mawili matatu lazima utepete. Lazima utepete. Sijui alimwahidi sio atamnunulia ndege.
Yeye mwenyewe anayo.
Aitoi wapi?
Mhm.
Ana gari yake itagia miaka 50 kwa usi. Mpaka leo ana ile anabadilisha tu mabampa manini manini manini. Haya kamnunulia nini? Dida na Kiswahili wewe bwana. Tena kimenyooka, akikwambia wewe uchomoki.
Na Vingereza vingi.
Na Viingereza vingi. Si unajua kichanga Kiswahili na kichanga vinanoga.
Unachanganyikiwa.
Lazima mtu adate. Ndio hivyo ndugu yangu.
Bibi ameona kapata.
Ala.
Alafu yule mume wa mtu pia.
Ni mume wa mtu. Uko nchini mjini Mwanza. Ana familia yake na anaipenda watoto zake hatari, sitaki kueleza.
Kwa dada umecheza karate mbele ya Wachina.
Mimi nilisema jana, nilisema nikamwambia yule angetaka ex wake aliyekuwa labda mume wake, sababu bado hajaacha yule ni talaka rejea, mume wake aungulike, yani sio kwake yeye, kwa dada zangu wote.
Mm. Mm.
Mfano wewe hivi Dida, si umeona hivi umeacha mambo ya ndoa, umetoka kwenye ndoa, lakini miradi yako kila siku unafungua miradi, una gari mpya kila siku, unakaa sehemu nzuri.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Vile hata yule ambaye umekimbia ndoa yake anakuwa anajiumiza kichwa, akuchukulii poa.
Mm.
Yule sasa hivi atakiwa atulie kwanza ili ampate mwanaume ambaye atamhudumia vizuri, atamfungulia mabiashara, awe na gari nzuri, awe na kwake.
Mm.
Kwa hiyo anaweza ex wake hata akimuona anasema
Kweli nilikuwa simtendei haki.
hapa nilikuwa simtendei haki kiukweli. Hata yule mke mwenzie alikuwa akioa akimuona, mume wangu alikuwa anampotezea muda. Hata yule mke mwenzie anaweza akachomoka vile vile kwa makasiriko.
Mm. Mm.
Mwenzangu mbona kumbe katoka maendeleo, kapata maendeleo, mimi nipo hapa nasubiri nini? Lakini unatoka kwa mume wako ambaye ana jina kakusaidia, unaenda kutafuta cheki bobu.
Ana uwezo wa kukulisha na jamani,
Cheki bobu ambaye ana familia yake anakupa nini sasa?
hapo amebananga.
Umeabananga.
Amebananga sio kidogo.
Yaani umeabananga ni sasa na kumnawisha miguu mbuzi. Unamwosha miguu mbuzi.
Kumekucha, kumekucha.
Mbuzi unamwosha miguu unamwacha chini, anafanya sasa kwenye matope bado.
Mm.
Kwa kazi bure. Kwa dada yangu jitathmini.
Ndio ule usemo unaosema hivi, uzuri bila akili si kitu.
Kweli.
Tumia uzuri wako kama unajijua wewe ni mzuri, kama tunavyokusifia dada mzuri, una macho mazuri, una nywele nzuri, una rangi nzuri, una shepu mama.
Una shepu.
Tumia uzuri wako kwa vitu vya maana. Hata baadaye watu kikaa kitako watu waseme kweli yule aliyeshaachwaga na fulani, lakini alifanya vitu vya maendeleo. Umeachwa, huna la maana unalolifanya, upo upo una danki danki. Unasikia leo Asumani, kesho Abdalla, kesho kutwa Andula, sijui Andada, upo upo tu.
Dada.
Andada tena kutoka Pemba huko.
Kazi kweli kweli.
Thamani yako inashuka, unapewa majina mabaya, maana sio wewe. Mwanaume anaonekana rijali, mwanaume anaonekana yeye jemedari, wanapeana tena, wanagonga tano kushakutana. Wewe dadangu ambaye upo ndani, ambaye una danki danki,
Haya bwana, tumeshamaliza, tumemwambia kumwambia kama amesikia amesikia, mambo ndo kama hayo.
Video vix.
Okay.